Kampuni ya mawasiliano ya Tigo Tanzania imebadilisha jina lake na sasa inajulikana kama Yas. Mabadiliko haya yalitangazwa rasmi tarehe 26 Novemba mwaka 2024 katika hafla iliyofanyika jijini Dar es Salaam. Mabadiliko haya ni sehemu ya mkakati wa kampuni mama Axian Telecom Group kuunganisha chapa zake zote barani Afrika chini ya jina moja lenye nguvu. Axian Telecom Group inamiliki kampuni ya Onola Tanzania Public Limited ambayo sasa inasimamia Yas, zamani Tigo. Mbali na kubadilisha jina la kampuni, huduma za miamala za TigoPesa pia zimebadilishwa jina na sasa zinajulikana kama Mixx by Yas. Hii inaonyesha dhamira ya kampuni kuendelea kuongoza katika ubunifu wa kidigitali na uwezeshaji wa wananchi kiuchumi nchini Tanzania. Mwenyekiti wa bodi ya Axian Telecom, Hassanein Hiridjee, alisema kuwa mabadiliko haya ni ishara ya dhamira ya kampuni kuunganisha Waafrika kupitia chapa zao zinazokuwa. Jerome Albu, kaimu afisa mtendaji mkuu wa Onola Tanzania, aliongeza kuwa mabadiliko haya ni sehemu ya mpango wa miaka miwili iliyopita ya kuboresha huduma na kuleta ubunifu zaidi. Mabadiliko haya yanaashiria hatua muhimu kwa Yas katika kuimarisha nafasi yake kama kiongozi wa huduma za mawasiliano na kifedha barani Afrika. Yas na Mixx by Yas zinatarajia kuboresha maisha ya mamilioni ya Watanzania kupitia huduma bora na za kisasa za kidigitali. Haya ni machache miongoni mwa yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa ndo kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, tafadhali ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Asante kwa kutazama FMB TV.